Anasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nionayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 11 na 12. Hivyo Suleimani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomuingia Suleimani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa kwenye nyumba hii nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Wakati Suleimani anajenga nyumba ya Bwana, Mungu alimwezesha kujenga nyumba yake pia. Baba yake Daudi alijenga nyumba na Suleimani naye akajenga nyumba, na nyumba ya Suleimani ilikuwa nzuri na bora zaidi ya mfalme Daudi aliyojenga babake. Lakini alijenga nyumba ya Bwana, akajenga na nyumba yake. Kwa hiyo wakati Mungu anamiminia moyoni namna ya kujenga nyumba, ndani ya moyo wake alimmiminia pia roho ya yeye kujenga nyumba yake. Mungu alimwezesha kujenga nyumba yake. Wakati anajenga nyumba ya Mungu, akajenga nyumba yake. Sasa nataka niseme kitendo cha yeye kujenga nyumba yake kiliruhusiwa na Mungu. Na kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7, Samueli wa pili sura ya 7 anasema hivi, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yoyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mielezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama ilivyokuwa tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli. Nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. Mstari wa 12, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Anaongea kwa habari ya Sulemani hapa. Sasa mara nyingi sisi watu wengi tumekuwa tunakwama. Nataka kuanzia leo, nataka tumuombe Mungu atupe uwezo wa mali, atupe nguvu roho zetu, mioyo yetu, miili yetu, mazingira yetu yaweze kuzalisha mali. Ardhi tunayo, ng'ombe tunao, na kila kitu tunacho, lakini tunataka mkono wa Mungu ukae juu ya kila kitu tulichonacho ili vipate kuongezeka, na vipate kuzidi, lakini pia na wewe uone faida kwenye kazi za mikono yako. Sasa nataka tumuombe Mungu. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18, Yesu anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Ameongezea pale, na dawa ya kujipaka macho upate kuona. Yesu anasema hivi, anakupa shauri ununue kwake dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Hiyo neno dhahabu iliyosafishwa kwa moto manake nini? Imani kwa Yesu Kristo ndio dhahabu. Dhahabu pale ni imani iliyojaribiwa kwa mateso, haikukukana, hakukukataa. Yesu hakukukataa. Anataka uamini kwamba anakupenda na anakuthamini na anakuwazia vizuri. Ndio anachotaka. Dhahabu manake imani. Kwenye ulimwengu wa roho ukiambiwa dhahabu ni nini, ni imani. Ukiulizwa fedha ni nini, ni neno la Yesu. Fedha ni neno la Yesu. Dhahabu ni imani kwenye neno la Yesu. Kwa hiyo ukiambiwa fedha na dhahabu, manake imani kwenye neno la Yesu, imani kwenye neno la Yesu. Kwenye Agano la Kale, lile sanduku la agano, sanduku la agano lilipotengenezwa, lilitengenezwa kwa mbao. Na Mungu akasema hizo mbao mtakazotengeneza, juu wekeni dhahabu na chini huku wekeni dhahabu. Kwa hiyo ndani kuna dhahabu na dhahabu, mbao ikagandamizwa katikati ya dhahabu. Mbao iliwekwa katikati ya dhahabu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni hii: dhahabu, huu mkono ni dhahabu na huu mkono ni dhahabu. Ngoja niwaonyeshe tafsiri yake. Na hii ni mbao. Kwa hiyo mkono umekaa huku na huku. Tafsiri yake ni nini? Dhahabu ya kwanza ni Ibrahim, Isaka na Yakobo, namna walivyoishi na Mungu. Waliishi na Mungu kwa imani. Mbao ni Torati. Musa na wana wa Israeli mpaka Pentekosti waliishi kwa Torati. Kanisa linaishi kwa imani. Kwa hiyo ni dhahabu, Ibrahim, Isaka na Yakobo, Musa na wana wa Israeli, Yesu na kanisa. Dhahabu, mbao, dhahabu. Ndio maana nimekwambia dhahabu ni imani, mbao ni Torati. Imani kwa Yesu. Ninaposema imani manake nini? Imani, wewe umezaliwa kwenye boma la wakina Laiza. Swali, kuna mtu alikuja kukuambia wewe ni wa boma hili? Kuna mtu alikuambia huyo baba ni babako na huyo mama ni mamako? Hakuna mtu aliyekwambia. Ulijikuta tu uko kwenye boma, ukajikuta umezaliwa, na huyu baba anahangaika kukutafutia shule na huyu mama anahangaika kukutafutia chakula, huku waomba wanahangaika. Ndio umezaliwa kwenye boma, waliokuzaa wanahangaika. Ukiumwa wanakupeleka hospitali, Christmas ikifika wanakununulia nguo, wala huwaombi. Umewahi kuwaomba? Kadhalika na imani yetu kwa Yesu, tunajikuta tuko kwenye boma la Yesu, na inatakiwa iwe hivyo hivyo kama baba yako na mama yako wanavyohangaika, ilitakiwa hivyo hivyo hata kwa Yesu. Tunajiachia wahangaike wao, lakini sasa tunajitahidi tuishi wenyewe. Ndio maana Mungu anatuangalia tu. Narudia tena, ulipozaliwa na baba na mama, wewe unatumia nguvu gani ili baba na mama wakupikie chakula, wakununulie nguo? Unatumia juhudi gani wazazi kukuhangaikia? Hamna. Na imani inatakiwa iwe hivyo hivyo. Ndio watu wanapokwama. Mtoto uliyemzaa huwa anafanya nini kukufanya wewe ukatafute chakula chake?
Ndio mtaelewa sasa. Ndio imani. Imani hatuifanyii kazi, tunaipokea kama watoto. Ndio imani. Yaani imani manake umezaliwa kwenye boma. Wewe sasa ni mtoto. Wala baba na mama walikuwa hawana ratiba ya wewe kuja, lakini umekuja sasa. Lakini utajikuta unaandaa uji, unaandaa madaftari. Kwanza ukimuuliza mtoto shule inafungua lini, anasema sijui, ila mama anajua. Yeye mwenye anayesoma shule hajui, ila mama yake anajua. Kwa hiyo nimemuuliza mtoto jana, shule inafungua lini? Mimi sijui. Nikamwambia sasa nani anajua? Akasema mama. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo imani maana yake unatakiwa ustarehe katika Ukristo wako, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo Yesu anaposema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa upate kuwa tajiri, maana yake niamini mimi ili uwe tajiri. Sasa hilo ni la kwanza, kwamba Mungu Baba ni kweli anataka tuwe matajiri. Hiyo anataka. Kwa hiyo usije kaniambia Mungu hataki tuwe matajiri. Mungu anataka. Mstari mwingine, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo. Yeye ndiye anayekupa nguvu. Hajasema anakupa utajiri, amesema anakupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nataka tumwombe Mungu nguvu za kutusaidia kupata utajiri. Ndio kitu kingine ambacho nataka, kwa sababu tunataka mafanikio kwenye nyumba ya Mungu, lakini pia tunataka mafanikio kwenye makazi yetu. Tunataka mafanikio na ustawi kwenye makazi yetu. Kwa hiyo ninataka muwe na kawaida ya kubariki boma. Unakuwa una kawaida ya kubariki boma lenu. Mungu nakushukuru, naingia kwenye boma, naingia kwenye boma la kifahari, boma jema. Hivyo usitamke maneno mabaya ya kulaani boma. Ni sasa na kumwagia kitanda maji na unaenda kulala jioni. Nawapa mistari michache. Mithali 13 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Mtu mwema anaacha urithi kwa watoto na wajukuu, lakini mtu mwovu atakusanya mali na zile mali zitakuwa akiba kwa mtu mwenye Yesu. Mhubiri 2:26. Maana nawapa mistari ya utajiri, msije mkasema huyu jamaa anasema nini. Mhubiri 2:26. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji, bali mwenye dhambi, Mungu humpa taabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Hayo nayo ni ubatili na kujicha upepo. Mungu anakukupa wewe hekima, maarifa, furaha, bali mwenye dhambi atakusanya we ili Mungu amnyang'anye akupe. Umeandikwa huo mstari. Sasa kuusoma ni jambo moja, kuomba utokee ni jambo lingine. Kuusoma hapa ni rahisi, kuomba utokee inabidi upande mlimani uombe hasa, ili huo mstari uanze kutembea na miguu ukusaidie. Isaya 23 mstari wa 17 mpaka 18. Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake. Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia, na biashara yake huyo Tiro na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakaao mbele za Bwana, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Tiro Lilikuwa ni eneo linalotawaliwa na shetani. Kwa hiyo Mungu anasema ataenda kwenye hilo eneo linalotawaliwa na shetani, atachukua mali za hao wanaotawaliwa na shetani, atakuja kuwapa watu wanaomwabudu Mungu. Ndio Mungu alichosema. Atawanyang'anya watu wa shetani na kuwapa watu wa Mungu. Huo ni mstari mwingine. Nakupa mstari mwingine. Si mnataka utajiri? Hiyo mistari ndio ya kupanda nayo mlimani. Isaya 61 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 61 mstari wa 6 na 7. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa, mtakula utajiri wa mataifa, mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtafurahia sehemu yenu. Basi katika nchi yenu mtamiliki maradufu. Mstari mwingine wa utajiri, Ufunuo 5:12. Sasa hii mistari inayokupa ni ya kukusaidia wewe kuomba. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri, uweza na utajiri, uweza na utajiri, uweza na Yesu anastahili kupokea utajiri. Wanasema bila kuacha, usiku na mchana, unastahili kupokea utajiri Yesu, unastahili kupokea utajiri Yesu, unastahili kupokea ng'ombe, unastahili kupokea punda, unastahili kupokea kondoo, unastahili kupokea njiwa, unastahili kupokea mbuzi. Huyo anayesifiwa yuko ndani yako. Kwa hiyo kama Yesu yuko ndani, na yeye ndo anastahili kupokea utajiri na yuko ndani yako. Narudia tena, anayestahili kupokea utajiri yuko ndani. Sasa unafikiri utajiri utakuwa wa nani? Sio kwako. Mmenielewa? Ngoja nisome. Astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Vitu saba. Anastahili nani kupokea? Yesu. Sawa eh? Haya, njoo turudi nyuma. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Okay, ngoja nakusomea mstari wa 27 hapo hapo, mstari wa 27 anasema hivi: maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Mumemvaa Kristo. Uliyebatizwa kwa Yesu umemvaa Yesu, umemvaa Yesu. Sasa Yesu anaambiwa anastahili kupokea utajiri. Swali, wewe umemvaa Yesu, utajiri unaenda wapi? Tuchukulie kwenye ndoa. Hela yangu inatakiwa iwe ya mke wangu. Wagalatia 4:6 na 7. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Wewe unamrithi Mungu. Hapa nilikuwa nakwambia unamrithi Yesu, hapo unamrithi Mungu. Mungu huwa anakufa. Nyinyi si mmezoea kurithi mpaka mtu afe ndio mnarithi. Sasa mbona Mungu anasema sisi tunamrithi yeye? Utamrithije mtu ambaye hajafa? Kwa hiyo lazima ubadilishe tafsiri ulio nayo kuhusu kurithi. Unaweza ukarithi ukiwa hai. Ndio maana mwana mpotevu alimwambia baba yake, nipe sehemu ya urithi wangu inayoniangukia. Kwani babake alikuwa amekufa? Alimwomba urithi kabla babake anaishi. Kwa hiyo nataka muelewe, ninyi ni warithi wa kila kitu cha Yesu. Wewe ndio unamrithi Yesu. Yaani lazima mkubali nyinyi ni warithi. Hata kama kwenye maboma hamjapata urithi, na ninawagawia urithi mpya kwenye boma la Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka muone hiyo. Kwa hiyo tunapoomba kwa habari ya utajiri, tunaomba Mungu Baba aachilie, sio afanye kitu kipya, ameshafanya. Aachilie, kwa sababu msalabani ameshafanya kila kitu. Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 na wa 4. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, ndani yake Yesu.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Tulichaguliwa kabla hatujazaliwa, tulichaguliwa kabla ulimwengu haujaletwa. Tuko hapa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka uelewe hiyo, naomba ukubali hiyo, ndio imani hiyo, ukubali tu kama ulivyokubali kwamba wewe ni wa ukoo huo. Wewe mwenyewe umekubali kwamba ni wa ukoo huo, na hakuna mtu alikuja kusema we na mnyaki huyu ndio baba yako na huyu ndio mama yako. Wewe mwenyewe ulianza kusema baba, baba, mama, mama. Aliyekufundisha nani? Si ulianza mwenyewe? Na kwa Yesu ni hivyo hivyo, hamna kufundishwa, wewe unakubali tu. Lazima tuombee suala la uchumi. Shetani ana kawaida ya kukalia vitu vya watu, ana kawaida ya kuficha vitu vya watu. Lazima tumuondoe katika jina la Yesu, kila mahali anaposimama. Haleluya! Naomba tusimame.
Nataka leo tufute kila nyaraka za kuzimu. Yoyote aliyeinua silaha kuwapiga, yoyote anayetumia kwa manufaa yake, nasema na kila nguvu za giza ambazo zimegeuza maisha yako, umekuwa wa kuhuzunika, muda mwingine mpaka unajilaumu kuishi duniani.
Kwa jina
Yesu leo anakufuta kila chozi.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite kila mahali, damu ya Yesu ikapite kila mahali, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Hey! Nasema na kila nguvu za giza, nasema na kila mchawi aliyekuja kwenye hilo boma kuangamiza hili boma. Fire haraka! Kamata! Kamata! Malaika kamata! Malaika kamata! Malaika kamata!
Tunapitisha pepo, tunapitisha pepo, moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, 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 tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, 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 tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto,
Hey! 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 Hey haraka! Hey haraka! Hey haraka! Hey haraka! Hey haraka! Fire! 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 Sema wapigwe! Sema wapigwe! Sema wapigwe! Sema wapigwe! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire!
kwa damu ya Yesu.
Sema leo! Sema leo! Kila roho inaharibiwa, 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 inaharibiwa. Achia haraka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia.
Hakuna Mungu kama wewe. Asante Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu wa Eliya. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa amani. Hakuna mtenda muujiza kama wewe. Hakuna anayefungua kama wewe. Hakuna anayeponya kama wewe, Yesu wa Nazareti.
Ndio, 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 ndio.
Pita, pita Baba yetu, pita. Pita Yesu, pita.
Sema wapigwe, sema wapigwe.
Pita Baba yetu, pita. Pita. Kwa jina la Yesu.
Tumalizie namna hii, kila mtu anyoshe kwake. Tunamalizia namna hii, kila mtu kama unakaa huku nyoshea kwako. Tunataka tuwatungue yote anayekanyaga kwenye boma lako. Acha Bwana kashughulike naye. Kila wachawi wanaokanyaga kwenye hilo boma leo wakapigwe, leo wakapigwe. Sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe. Sikiliza, nyosha unakokaa. Na malizia ya maombi, nyosha unakokaa. Kama unakaa pande hii nyoshea huko huko. Kama unakaa pande huu nyoshea kule. Kama unakaa kule nyosha huko. Tunataka tuangamize yoyote atakayekanyaga mchawi kwenye boma lako. Natangaza kanaswe mchana peupe, akanaswe mchana peupe, wakapapase macho, wakapigwa kwa jina la Yesu. Hivi unawaonea huruma? Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila mchawi, kila mchawi anayefuatilia watoto wangu, anayefuatilia ndoa yangu, sema leo, sema leo, sema leo, hiyo ardhi iwake moto, iwake moto.
Kwa jina la damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Sema leo, kwenye anga, kwenye chumba, kwenye sebule ninapokaa, sema moto, sema moto, sema moto,
Yesu, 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 Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu,
Mimina moto, mimina moto, mimina
Asante Yesu.
Mimina moto kwenye hilo boma. Yes. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, hayo majeneza, hayo majeneza ya kichawi
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu.
Waliotuma kukua, waliotuma kukua, waliotuma kukua, sema wapigwe, sema wapigwe. Hey, hey, nasema na kila roho ya mauti, nasema na kila roho ya mauti, nasema na kila roho ya mauti, iachie leo hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, haraka haraka, haraka haraka, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, fire, fire haraka, fire haraka, fire haraka, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Nasema na kila yoyote aliyeharibu hatima yako, aliyeharibu hatima yako, sema fire, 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 sema fire. Ndio, ndio, kila nguvu za giza leo lazima uachie, leo lazima uachie, leo lazima uachie.
Damu ya Yesu.
Wangapi na hasira na wachawi?
Damu ya Yesu
Wangapi na hasira na wachawi?
Damu ya Yesu.
Na kutangazia, nasema hivi, kabla hatujamaliza hii semina, kuna wachawi lazima wakapigwe, kuna wachawi lazima hivi naongea na watu hapa, naongea na watu hapa, yoyote aliyekalia maisha yako, nasema tunaenda kumuondoa. Yoyote aliyetuma mauti kwako, tutarudisha kwake mara saba. Sema wakapigwe. Kuna watu tangu wameolewa hawajaipataga furaha, hawajaipataga amani. Hacha Bwana kumbuke, hacha Bwana kukumbuke, hacha Bwana kufute machozi, hacha Bwana kuonekanie.
Kweli.
Inua picha yako tuombee, alafu nimpe mtumishi wa Mungu tumalize hapa kufungie. Sema Bwana Yesu, nimeleta hii picha.
Bwana Yesu,
E Bwana, unajua kabisa nimeileta kwa misingi ipi. Nataka Bwana huyu ndugu yangu aponywe, aponywe, afunguliwe kiuchumi, afunguliwe kiafya, afunguliwe kimasomo, afunguliwe. E Bwana, nakataa mauti, nakataa mauti kwenye maisha yake, nakataa roho ya pombe waliomvalisha leo naivua, roho ya mateso waliomvalisha leo naivua kwa jina la Yesu. E Bwana, nimesogeza kwenye hii madhabahu, naomba Bwana hii madhabahu ikanitetee, ikanipiganie katika jina la Yesu. Sema nakataa kila roho ya kulipiza kisasi kwenye maisha yangu, kwenye mji wetu, kwenye boma letu. Nakataa kufa, nakataa kufiwa, nakataa kuugua, nakataa kuguliwa katika jina la Yesu.